Unapotumia pombe, cha kwanza unapoteza na usamani na inapotea, kwa sababu unapotumia pombe wewe ndio ule mtu aliyepigiwa kwa ajili ya pombe.
Mifereji.
Wewe ndio ule ndani ya mifereji kwa sababu ya pombe. Wewe nani mwenye jeraha ni mtu aliyetumia pombe. Inamaanisha unapotumia pombe hauna usalama na hauna usamani popote.
Hasara gani ambayo itawakuta?
Hasara itawakuta, jiulize kwanza, wewe ulikuwa mtu mzima, ulikuwa na nyoruko, ulikuwa tembea, kila mtu anasema ndio, huyu ni mtu mzima. Wanaanza kuona ulishaanza kuona katumbu kakuvimba. Wanaanza ona katumbu kanavimba polepole, ni nini? Ile ni juu ya hasara ya pombe. Apre kesho yake wanaanza ona mbo mtu iko sama aisha kuwa na mimba. Kumbe ni pombe yenye amekuwa tumia, pombe za makali zinamsababisha kuvimba tumbo na inamsababisha kwenda kwa hospitali.
Mvinyo huzihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima kabisa.
Hapo ndipo wanavimaliza sasa.
Ndio.
Watoto wake hawezi heshimilika wakiona baba yao ndiyo ule ambaye anatembea akichapa nine ama witi ndani munane ndani ya barabara.
Ndani ya njia.
Napiga zigizage.
Hapana, ule watoto wake kabisa wataheshimilika na mahali na unakutanaka kama sijui kwamba wengine mnayaonaka, ila kuna wale ambao wanaenda waki
Hawataheshimilika kabisa. Vijana baada ya kuandaa maisha yake ya kesho, unakutana ashajiingiza ndani ya uzinifu. Hiyo ni hasara, kwa hasara ambayo itamkuta.
Yaani kila pesa ambayo ataitumikia haitaandaa maisha yake ya kesho, ila itaingia katika uzinifu.
Pale taisha mupombe na muzinifu.
Uzinifu na pombe.
Ya kukatala zina haiko kusema se tunapenda tuendake mbinguni tu, hapana. Ni kujipenda wenyewe kwanza, tupende maisha yetu kwanza, kwa sababu ukishakataa zina hasara hizo hazitakufikia kwanza.
Ina hasara. Ndiyo, hazitakufikia kwa sababu umejiandaa vizuri.
Yaani hapo umejipenda kwanza.
Ndiyo.
Kumbe wale ambao wanajitia ndani ya wanajizani kwamba wanajipenda ijapokuwa hawafanyi nini.
Na wale ambao wanatusikiliza, ule rafiki ambao unaye mchunguze, umwangalie, eske wewe ni rafiki mzuri ambao unaweza acha mtu anapata uzima wa milele. Unapokutana si rafiki mzuri, achana naye, kwa kuwa maandiko matakatifu yanasema tujitenge na watu waovu, hao watu si wema, aseme tupite mbali nao kabisa. Kumi na tubidi sote kujitenga na warafiki wabaya, tunakuwa watu wema, bali sheria za Mungu ndizo tunakuwa na tafakari.
Hamjambo wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tunasalimu katika jina la Yesu. Tunafika katika mada yetu ya leo. Tunawakaribisha muwe nasi, kwa kuwa mimi siko mimi peke yangu, niko na ndugu na dada hapa. Kwa majina mimi ni Augustin Tacho na ndugu naye atajitambulisha kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi kwa majina ni Baraka Aimable.
Asante. Na dada naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi kwa majina naitwa Nzigire Jacqueline.
Asante sana, tumekusha jitambulisha. Basi bila la ziada, kabla ya kuingilia mada yetu, tutaalika dada Nzigire atuweke katika mikono ya Mungu kwanza.
Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa neema Bwana. Asante kwa kutufunika kwa damu yako. Umetulinda mpaka umetuongoza mpaka sasa hivi tuko hai. Sio mapenzi yetu, ni mapenzi yako. Sifa na shukrani zikurudilie.
Amen.
Amen.
Tunakuja mbele yako tukawa wenye dhambi, tusamee makosa na dhambi tunazokosea usiku na mchana, ujapo mara pili tukulaki mbali tusikukimbie.
Amen.
Amen.
Tazama tunataka anza Mungu wetu, tunajiweka mikononi mwako pamoja na wasikilizaji watakaosikia Bwana, uwawezeshe na uguse mioyo yao, watakaosikia Bwana, nasi tutazidi kulisifu jina lako.
Amen.
Amen.
Uanze nasi mwanzo hadi mwisho, ni kupitia jina la Kristo Yesu Kristo.
Amen.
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 Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tunawaalika kuwa nasi kwa kuwa mada yetu inaanza. Bila kupokonya muda, tutaalika ndugu hapa atuambie nini ambacho tutaongelea kwa siku ya leo, ama mada gani ambayo imetukutanisha kwa siku ya leo.
Asante sana. Kitu ambacho kimetukutanisha kwa siku ya leo, yaani mada ambayo imetukutanisha kwa siku ya leo, tunataka ongelea hasara ya zambi, namna zambi ilivyotokea, ilivyokuwa na matokeo ambayo unapata wakati unafanya zambi. Maana yake tunataka jifunza zambi na matokeo yake. Asante.
Asante sana. Tumesikia kwamba mada yetu ya leo inasema hasara ya zambi, yaani ni zambi, unapotenda zambi matokeo gani ambayo yatakukuta. Asante sana, ila humo nimesikia kuna hasara na kuna zambi. Hatutajua kwanza matokeo ya zambi, bado na hatujatambua zambi kwanza ni nini. Basi kwa hiyo tutaalika dada Nzigire kwanza atuambie zambi ni nini, ili tujue matokeo ya zambi hiyo, na tushatambua kwanza zambi ni nini. Karibu.
Asante. Zambi ni uasi. Kwa kuwa zambi ni uasi, ni pale ambapo mtu umeambiwa, umeachiwa kitu, umeambiwa hiki kitu usiguse, unaenda kinyume na kile kitu, unagusa. Pale utakuwa umefanya zambi. Hata tukisoma katika hiki kitabu cha Yohane wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 inasema kila mtu anayetenda zambi anafanya uasi, kwa kuwa zambi ni uasi.
Asante sana. Hapo tumesikia kila mtu atendaye zambi anafanya uasi, kwa kuwa uasi ni zambi. Ila mna neno ambayo tena mimi nasikia kwamba inakuja kama haisikilikane vizuri tena. Uasi, yani uasi. Tunataka tutambue kwanza zambi ni nini. Mnatuambia kwamba zambi ni uasi. Je, uasi hayo ni nini? Ama mtu anaasi na visha kuwa aye? Ndugu Baraka atatuambia mtu anaasi nini kwanza.
Asante sana. Kama vile dadetu Nzigire anaweza sema kuwa kila atendaye zambi anafanya uasi, kwa kuwa zambi ni uasi. Kuasi ni wakati unaagizwa ama unapewa kitu, anakuambia usiguse, wewe unapita kinyume na agizo, unakigusa pale, unafanya uasi. Hata tukisoma katika maandiko matakatifu kitabu ya Mwanzo 2 mstari wake ni wa 16, kunasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapa ilikuwa na ni agizo, yani sheria ambayo Mungu aliwapea, yani mababu zetu Adamu na Hawa. Akawaambia vitu vyote ambavyo vinapatikana ndani ya bustani mwaweza kula, lakini mti wa mema na mabaya msifanye ni musile. Hiyo ilikuwa ni agizo. Tukiendelea kusoma katika kitabu hicho cha Mwanzo, Mwanzo 3 mstari wake ni wa 6, tusikie kunatuambia nini. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Hapo mwanzo tuliona kwamba walikuwa wamepewa agizo, yani sheria, lakini chini anatuonyesha kwamba hiyo sheria ambayo walipewa walipita kinyume. Mwanamke akala, akamletea na mumewe naye akafanya nini? Akala. Hapo walikuwa wameasi sheria ambayo Mungu alikuwa amewaagiza.
Yaani hapo ndipo uasi ulipatikana.
Ndiyo.
Walipewa sheria eti msifanye hivi, msile kwa mti huyu.
Ndiyo.
Badala ya hapo, katika hicho kitabu 3:6 ndipo mwanamke alipoona mti ni wa kutamaniwa unapashwa kuliwa, yeye kwa kutamani akaukula.
Ndiyo.
Ndipo uasi ulipatikana na zambi kaingia.
Ndiyo.
Yaani uasi, yani ni kupita kinyume na agizo ambayo ulifanya nini?
Ndiyo.
Uliagizwa. Na ndiyo zambi.
Ndiyo zambi.
Kwa sababu katika kitabu kile ambacho Nzigire alitusomea walisema kwamba zambi ni uasi na uasi ni zambi na zambi ni uasi.
Ndiyo.
Kumbe yeyote ambaye anatenda zambi kuna sheria ambayo alipita kinyume nayo.
Ndiyo.
Yaani yote ambaye anaua amri ama sheria amefanya zambi.
Ndiyo.
Je, kuna lingine la kutuongezea tuoneshe jinsi uasi ama kuasi sheria ya Mungu ndiyo zambi? Talika Dansigire kama na la kutuongezea.
Ndiyo.
Zambi haiwezi kuwa sheria, kwa kuwa sheria ilikuwa kwanza. Ilipokuwa mtu akaenda kinyume na sheria akafanya kitu kinaitwa zambi. Hata tukisoma katika hiki kitabu cha Warumi 7 mstari wa 7 inasema, basi tuseme nini? Sheria ni zambi? Hapana hata kidogo. Lakini kama nisingalijua zambi ila kwa njia ya sheria, kwa maana kama nisingalijua tamaa, kama sheria isingalisema usitamani.
Yaani hapo wametuonesha kwamba sheria ndio inatuonesha hii ni zambi, hii si zambi.
Ndiyo.
Na wale ambao tupate nafasi ya kuambia wale ambao wanasema kwamba sheria hazipo, kumbe wale ni wadanganyifu, kwa sababu kitabu hicho Warumi 7:7 ndipo wanasema mimi
Kutama
singalijua kutamani, sheria
Sheria isingesema usitamani.
haingelinikataza kutamani.
haingesema usitamani. Kumbe sheria za Mungu ndizo zinatuonesha njia ya Mungu na ndizo zinafanya nini? Zinatuonesha dhambi.
Ndiyo,
Kulingana na maandiko matakatifu, ukisoma hata katika kitabu cha Yohane wa kwanza 2:4 ndipo anasema yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa wale ambao wanasema kwamba sheria za Bwana hazipo, kumbe sheria za Bwana kama hazipo hakuna hukumu,
ndiyo, ndiyo,
Ndiyo.
kwa sababu ndizo zinazotuonesha dhambi. Na kama sasa sheria haziko, dhambi nayo haiko.
ndiyo.
Hai.
Kama sheria hazipo, dhambi nayo haiko.
Ila kwa njia ya sheria tumejua dhambi.
Tumejua dhambi.
Ndiyo,
Asante sana. Nadhani hapo tumeelewa dhambi ni nini kabisa. Wote tumetega sikio, tumeelewa. Sasa tunataka onea kwa pamoja hasara ya hiyo dhambi, yaani hasara ya kukengeuka. Unaua hiyo sheria ya Mungu. Mungu anaagiza fanya hivi, wewe unapita kinyume. Tunataka ona hasara ambayo inakuta mtu ambaye anafanya nini? Anapita kinyume na sheria ya Mungu amemupatia.
anapita kinyume na sheria. Ndiyo.
Basi kwa kuwa fundisho letu inasema hasara ya dhambi. Dhambi tumesikia kwamba ni kupita kinyume na sheria, ni kuasi sheria ya Mungu. Basi tutaalika ndugu Baraka atuambie hasara gani ambayo itakuta mtu anapoasi, wakati ataasi sheria za Mungu,
Asante sana. Hasara ni nyingi ambazo zinakuta mtu wakati anapita kinyume na sheria ya Mungu. Hata tukiangalia mababu zetu wa kale, yani Adamu na Hawa, walipewa agizo, yani sheria, Mungu akiwaamuru vitu vyote ambavyo vinapatikana ndani ya bustani. Akawaambia mwafaa kuvila, lakini akiwakataza kitu kimoja, akawaambia hii muti musile, na siku mtakapokula na kufa mtakufa hakika. Hiyo ilikuwa na ni sheria ambao wamepewa.
sheria ambayo wamepewa.
Alafu walipopita kinyume na agizo, wakikula hiyo muti, hasara ambao walipata, cha kwanza walifukuzwa ndani ya bustani. Haikuishia hapo hapo, mwanaume hasara ambayo alipata ama hasara iliyompata mwanaume
Yaani wote walipatwa na hasara kwa sababu mahali walikuwa katika bustani, walikuwa mahali ambapo kulikuwa na usalama, utulivu.
ndi
Yaani ndugu yangu, kama unaona mambo ya kujikuna hapo mahali walikuwa, kujikuna haingekuwa.
ndi
Yaani kama unakutana na huyo kidudu ndani ya kitanda, kidudu huyo hangekukuta wakati walikuwa ndani ya bustani.
ya bustani, ndi
Mambo yote kama kujikuna, kama kujifanya, yote yanatokea kwa sababu ya nini?
Havingekuwaka
Ya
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 dhambi.
kuasi, ndi
zambi.
Hasara hiyo ilipopata waketoka, wakefukuzwa ndani ya bustani.
walifukuzwa ndani ya bustani. Hiyo ilikuwa ni hasara ya kwanza ambao walipewa kwa ajili ya kufukuzwa, kwa ajili ya kuasi sheria, walifukuzwa ndani ya bustani. Haikuishia hapo hapo. Mwanaume alikuwa mtu ambaye anaishi vizuri, anaishi bila tatizo lolote, lakini kwa ajili ya kupita kinyume na agizo, Mungu alimwambia, kwa sababu umekengeuka sheria, unapita kinyume na maagizo yangu, utakula kwa jasho na kila kazi ambayo utaitenda utachoka, kwa sababu umepita nini? Kinyume na sheria.
Umeasi.
Kwa sababu alikuwa ameasi nini? Sheria. Haikuishia hapo, hata na huyo Mke mwanamke ambao alikuwa naye, naye haikuishia hapo, kwa kuwa naye alikuwa alipita kinyume na agizo la Mungu, naye Mungu alimwambia utazaa kwa uchungu, kwa sababu umekengeuka sheria, unafanya uasi.
Mwanamke wake. Yaani, na ndiyo tokeo ambayo iko kwa siku za leo, kwa sababu sisi wanaume ama wa vijana tunatafuta pesa, tunachoka. Yaani kupata pesa ni vigumu, na wale wamama nao kuzaa nao wanazaa kwa uchungu kwa sababu ya hiyo dhambi ambao walifanya kwa kuasi sheria ya Mungu tu moyo.
Ndiyo, ndiyo.
Yaani kumbe kuasi sheria ya Mungu si vizuri kabisa, kuna hasara nyingi.
Si vizuri kwa sababu inasababisha mambo mengi sana.
Unasikia hasara ambayo walitenda, ila nasi watoto wa watoto wa watoto wao tungaliki napata hasara hiyo.
Ndiyo,
Je, eski na watoto ambao walizaa hapo walipatwa na hasara pale pale au nao hasara ya wazazi ndio ilienda ikiwagusa tu?
ndiyo, hasara nao walipewa, walipatwa na hasara kwa sababu hiyo hiyo zambi ambao mababu walitenda iligusa hata na kwa watoto wao. Walizaa watoto, walipozaa watoto walizaa yani Kaini na Abeli. Haikuishia hapo hapo, Kaini alimuua ndugu yake. Hiyo ilikuwa ni hasara ambayo ilikuwa mara yao ya kwanza kuona kifo. Wasingekengeuka kinyume, wasingekengeuka sheria ya Mungu, hawangeona kifo hakika. Hiyo ilikuwa ni hasara ya kifo hiyo.
Yaani ile neno ambayo Mungu aliwaambia mkila kwa mti huu na kufa mtakufa, ikitimilika kwa
Ndiyo, ikitimilika.
Ilitimilikia kwa watoto wao.
sababu wamefanya nini? Wameasi sheria ya Mungu.
Wamekengeuka sheria, ndiyo.
Asante sana. Na huyo ndugu ambaye anaua ndugu yake naye yeye vilishia hapo kwa sababu wazazi ndio walitenda dhambi, ama nao naye kwa kipekee alipata hasara yake?
Hasara iliendelea kwa sababu unapokengeuka kinyume na sheria kisha hautamrudilia Mungu, hasara bado tu itakufata. Huyo ndugu ambayo alimuua ndugu yake, yani Abeli, hasara ilimkuta kwa sababu hasara iliyomkuta Mungu alimwambia utalima ardhi haitakuzalia matunda na utakuwa mtoro na mtu mwenye hana kikao duniani.
Asiyekuwa na makao.
Hiyo ilikuwa ni hasara kubwa kwa sababu alikuwa amepita kinyume yani ya sheria.
Na sheria
Hata tukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4 mstari wake ni wa 11, nao njoo kunasema hasara ya huyo ambaye alimuua ndugu yake. Kunasema hivi: basi sasa umelainiwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Hapa inatuonyesha kwamba hasara ambayo alipewa kwa ajili ya kumuua ndugu yake, atalima ardhi haitamzalia matunda, na atakapoilima haitamzalia matunda hakika, na atakuwa mtoro na mtu ambaye hana kikao duniani.
na nitakuwa mtu wenye kutangatanga
Hiyo ni hasara kubwa ambayo ilimupata baada ya kufanya nini? Ya kuasi sheria ya Mungu.
ya. Asante sana.
Ndiyo,
Kumbe ndugu yangu, kuasi sheria ya Mungu ni vibaya sana, kwa sababu yanenda yakikugusa wewe mwenyewe unapata hasara, hata na familia yako inapata hasara, kwa sababu tumesikia kwamba wazazi walipoasi mahali walikuwa na usalama, walitoka, walifukuzwa huko.
ndiyo.
Haikuishia hapo tu, mtoto wao ambaye naye aliasa keua ndugu yake, naye alilaaniwa, udongo hautakomaa tena, naye akimwambia ni mtu ambaye hatafanya nini, hatakuwa na makao duniani.
Hata kuwa na makao duniani, mtu wa kutangatanga, hiyo ni hasara kwa ajili ya ili ilikuwa tu kwa ajili ya kukengeuka sheria ya Mungu.
Ay, ni hasara kubwa kabisa, ni hasara kubwa kabisa ya kuasi tu sheria ya Mungu. Basi asante sana.
Ndiyo,
Sheria za Mungu kumbe ni takatifu, inatubidi kuzitembelea makusudi tusipatwe na nini, na hasara kabisa.
na hasara. Ndiyo,
Je, kuna wengine ambao hawakutii, hawakusikia sauti ya Bwana, nao wakipatwa na hasara fulani ambao walipatwa kwa kutotii sheria za Mungu ama kutotii sauti maagizo ya Mungu? Au taalika Dansi Gira tuambie kama kuna wengine.
Ndiyo, kuna wengine waliasi kwa ajili ya kutokutii sheria ya Mungu wakapata hasara. Hata ukikumbuka katika kizazi cha Nuhu, Mungu aliambia Nuhu ahubiri watu miaka 120.
120.
120.
Ndiyo,
Nuhu alihubiri, lakini watu hawakusikia. Mungu alipoona watu hawasikia, akaambia Noa, jenga safina.
Nuhu alijenga safina, walimsaidia kujenga safina mpaka ikafika wakati Mungu akaambia Nuhu, ingia ndani ya safina wewe na watu wako, kwa kuwa mimi nimekuona wewe mwenye haki.
Ndiyo.
Hata tukisoma katika hiki kitabu cha Mwanzo 7 mstari wa kwanza ndio inatuonesha Bwana akamwambia Noa, ingia safina wewe na nyumba yako yote kwa sababu wewe nimekuona mwenye haki mbele yangu katika kizazi hiki. Mungu akamwambia Noa aingie katika safina kwa kuwa yeye alimutii Mungu, akamwona ni mwenye haki katika kizazi. Mungu aliacha siku 7 za rehema, anafungua mlango wa safina watu waingie, hawakusikia. Mlango ulifungiwa na mvula ilinyesha, watu wa mingi wakaangamia kwa ajili ya kutokutii amri za Mungu, wengi wakaangamia.
Asante sana. Yaani hao nao ni watu ambao walipatwa na hasara ya kifo kwa kutosikia sauti ya Mungu. Yaani Mungu alimtuma Nuhu ahubiri ulimwengu, akiwaambia, akihubiri, akijenga safina, yaani watu wakibaki kwenye mastarehe zao.
Ulimwengu
Kitabu kinasema kwamba walikuwa wakiendesha biashara, wakifanya zinaa, wakilewa, wakifanya nini, wakioa, wakiowesha, yaani mambo yote walikuwa wanatenda mambo yao, ila hawakupenda wasikie nani.
ndio.
Neno la Mungu kupitia mtumishi wake Nuhu.
Hawakusikia neno la Mungu.
Walipokataa kusikia sauti ya Mungu, ndipo Mungu naye rehemi keisha akawaangamiza.
Ndiyo.
Hiyo ilikuwa hasara ya kwa watu na hao ambao hawakutii Mungu. Mbona siku za leo ambazo tunaziishi, tutoke hata kwa wale ambao ni wa zamani, nasi siku za leo tunaishi siku ambazo watu hawapendi mambo ya Mungu. Yaani mtu mahali ambapo utaambia mtu eti twende abudu, twende sikia neno la Mungu, yana kuonesha mimi na mahali ambapo tatumia kinywaji changu, mimi sikosi kitu, mimi nitaenda mambo yangu.
Ndiyo.
Na japo hapo nyuma tumesikia kwamba watu wa siku za Nuhu walikuwa wakilewa, wakikunywa bia, wakifanya mambo yote, wakioa, wakiowesha, kiendesha biashara zao.
Walikuwa nafana starehe.
Lakini walipopuuzia sauti ya Mungu wakiangamia.
Hasara ambao walipata, waliangamia kwa
Waliangamia na
Waliangamia.
maji. Ndiyo.
gharika.
Kwa siku za leo watu wa mingi sana hawapendi sikia sauti ya Mungu, wanafanya mambo yao, isha kuwa kama siku za Nuhu. Je, hasara gani ambayo nao itawakuta kwa siku za leo? Mbona nao hawapendi neno la Mungu, wanapenda mambo yao tu. Je, kuna hasara ambayo itawakuta? Ndugu Baraka, tutuambia kama kwa watu wa leo nao, kwa sababu wameshajitia mambo yao tu, hawapendi mambo ya Mungu. Je, kuna hasara ambayo itawakuta?
Asante sana. Hasara ipo wakati unapokengeuka, yani unapita kinyume na agizo, unajifanyizia mambo yako, ni lazima hasara ikupate.
Yaani Mungu anasema hivi na unafanya mapendezi yako.
Mungu ndiyo. Mungu akishasema hivi na wewe unasema achana na Mungu, unafanya mapendezi yako, mwisho utapata nini? Unapata hasara. Na kuna hasara mbili. Kuna hasara ambayo utapata wakati unatenda mambo yako ambayo hayapendezi Mungu ama ambayo hayapendezi hata mwili wako. Una hasara. Na kuna nyingine hasara ambayo itakuja wakati Yesu Kristo anarudi. Wale wote ambao walitenda dhambi nao watapatwa na hasara.
Yaani kwa kifupi, sisi wale ambao wanatenda zambi kwa dunia hii, zambi ambao wanatenda itawarudilia wakiwa tu ndani ya dunia hii, na baada Mungu wakati atarudia watapatwa na hasara ya kuangamia milele.
Ndiyo. Ndiyo.
Hasara gani ambayo itawakuta? Ni zambi gani ambazo wenda tuna zambi nyingi zinafanyika katika dunia hii, ila tunapenda tu utupatie hata mbili ambazo watu wanaigamia kwa siku za leo, wanafanya sana, ambazo watafanya na wapate hasara katika dunia hii na wakose ufalme wa mbinguni. Zambi mbili tu ndio tunapenda tuongelee, utupatie tu ziongelea kadogo basi.
Asante sana. Kama vile tulivyosikia kwa wakati wa Nuhu, Watu wa wakati wa Nuhu walikuwa wakilewa, wakifanya zinaa, wakiendesha biashara. Na aliyesoma hapa alisema, aseme inalinganishwa na wakati wa leo. Wakati wa leo ni sawasawa na wakati wa siku gani? Wa Nuhu.
Wa siku hizi.
Sasa hasara ambayo inakuta, kwa mfano tuseme mtu ambaye anajiingiza ndani ya zinaa ana hasara. Hasara kwanza ambayo itamkuta, atapoteza akili. Hiyo ni hasara ya kwanza ambayo itakuta mtu
Yaani mtu ambaye amejitia katika usharati, uzinifu.
katika usharati, uzinifu, atapoteza akili. Hasara nyingine ya pili ambayo itamkuta, atapoteza muonekano, yaani usamani wake utapotea. Hiyo nayo ni hasara ambayo itamkuta ule mtu ambaye anajitia ndani ya uzinifu. Na kuna nyingine hasara ambayo itamkuta, yaani familia yake, kama hasa hasa kama wewe ni mubaba, yaani mwanaume, hasara ambayo itakuta familia yako, familia yako itakosa amani na itakuwa isiyo naheshimika kwa watu wote.
Yaani ukishajitia katika mambo hayo ni zinaa, yaani ni zambi, kwa sababu mimi nilikuomba useme wenda zambi mbili ambazo tutasema wenda ambazo zitaharibu maisha ya watu kwa hii dunia na badala mwisho wakose ufalme wa mbinguni.
Ni zinaa hii.
Yaani tuseme tu kwa zinaa na kileo, kwa sababu pombe nayo inatumika kwa siku za leo sana.
Kileo. Ndiyo.
Yaani unasema kwamba zinaa inapoteza akili, inaharibu akili na muonekano, usamani wako unapotea.
Inaharibu akili, inaharibu na muonekano, usamani, ndiyo.
Kivipi sasa zinaa inapashwa poteza akili ya mtu ama muonekano ama usamani unapotea kivipi?
Zinaa kupoteza usamani, yani unapokuwa mzinifu utapoteza ya kwanza, utapatwa na maradhi, na nyingine utapoteza akili, nyingine hautakuwa na usamani. Hata tukiangalia katika maandiko matakatifu inatuonesha ya kwamba mvinyo udhihaki na pombe huleta ugomvi. Ina maana pale unapofanya uzinifu, pale unapoteza akili.
Yaani ni kwamba wametuonesha kwamba yeyote kuzini tutatoa tu kabla ya kwenda mbali, tutatoa tu mifano hata Biblia, ila ngoja tuseme tu mambo maisha ambayo tunaishi kwa siku za leo. Uzinifu jinsi unavyoharibu akili. Yaani unaona mwanaume anatupa familia yake, alikuwa na familia yake, anaenda gharamia nyingine familia, watoto wake wanabakia wakigaagaa, wanakosa vyakula.
Wakigaga
Wale ambao wanapanga wanafika kiwango ya kufukuzwa ndani ya nyumba, na mwanaume anatumia pesa zake vibaya kwa kwenda ndani ya uzinifu.
kwa ndani ya uzinifu, ndiyo,
Yaani hapo imemharibu akili na thamani alikuwa nayo ndani ya familia hatakuwa nayo.
na inapotea,
Hata tuseme kwa mfano baba yako wamkute katika nyumba ya jirani, kijiji ambacho unaishi, hautaheshimiliwa tena, baba yako hataheshimiliwa, na wewe usamani
Utapotea, ndiyo.
utapotea. Je, kuna mtu ambaye aliwahi fanya uzinifu kimpotezea usamani ama akipatwa na hasara katika mababu zetu ama waliotutangulia au ni sisi tu ambao tunafanya uzinifu? Taalika dada atuambie kwamba kama kuna yule ambaye alifanya uzinifu akipatwa na hasara.
Ndiyo, ni wengi walifanya uzinifu. Sasa ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili 11, Samueli wa pili 11 mstari wa pili inasema pale natonesha ngizi kulikuwa mfalme mmoja jina yake Daudi. Alikuwa akienda katika vita, akituma watu wake katika vita, yeye akapumuzika katika nyumba moja. Mule kwenye alipumuzika, aliamka ajitembeze katika juu ya nyumba, akamwona mwanamke anaoga, akamtamani. Alipotamani ule mwanamke, na alikuwa bibi ya askari wake, akamtamani. Alipomtamani akazaa naye, akaenda kazini naye akazaa naye mtoto. Ikamchukiza Mungu. Mungu akatuma watumishi wake akamwambia Daudi, Daudi, kwa kuwa umefanya hivi, mtoto ambaye utakayezaa na huyo mwanamke atakufa. Ndiyo Daudi alisikia. Daudi aliomba mbele za Mungu akapiga magoti, lakini hasara ilimupata tu. Daudi aliomba, Mungu alimsamea. Ukisoma katika ile Samueli ya pili, ukishuka pale vile ku Samueli wa pili mstari, Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 14. Pale njo naonyesha ngizi Daudi aliomba msamaha, alisamehewa ndio, lakini mtoto wake alikufa tu. Hata katika kilio chake Mungu akamupa masharti, akamwambia mtoto amekufa na kilio, usifanye kilio. Mtoto alikufa. Daudi ni mfalme, lakini hakufanya kilio cha mtoto wake, hasara ya zambi ikamupata.
Yaani hapo mfalme Daudi naye alipoasi, alipofanya zina, alizaa mtoto, Mungu akimwambia eti atakufa na asifanye nini? Asifanye kilio.
Asifanye kilio.
Jiulize na we ndugu yangu, uko mfalme, yaani tuseme, tusiitie mfalme hata uko mfalme, ila uko na pesa zako. Mfalme ni mtu ambaye anaheshimilika, lakini ufiwe na mtoto na kilio usifanye kabisa, ni hasara. Mtoto habakuachie aye, anakufa na kilio hapana, usifanye.
Na kilio alikatazwa asifanye kilio.
Yaani ilikuwa ni zambi ambayo amefanya, ambayo imetuma Bwana, ingawaje aliomba, alifanya nini?
Aliomba msamaha, ndio.
Alijijua peke yake kwanza kiomba msamaha, ila Mungu akimwambia umesamehewa, lakini
Umesamehewa, lakini mtoto atakufa tu, hasara ilibakia pale pale.
ndo hiyo hasara ambayo ilibakia. Kumbe mambo ya uzinifu kama tulivyosema mbele, hakuna kizuri ambacho kiko ndani, hasa hasa kwa vijana ambao wanajitia katika mambo ya uzinifu. Wa vijana ambao wanajitia katika mambo ya uzinifu. Uzinifu ni mubaya, kama vile ndugu yetu ashatuambia, inaharibu akili. Yaani na Daudi naye hapo usamani wake ulipotea, kwa
Ndiyo,
Usamani wake ilipotea.
sababu naye hakuheshimiwa jinsi alikuwa anaheshimilika.
ndiyo.
Kuna mahali ambapo mahali alikuwa anafika wakati anataka toa shauri ama anataka kata nani, tuseme anataka achanisha watu, kuonya watu, yeye mwenyewe roho yake na mshutumu, hataweza waonya kwa sababu yeye zambi ishamfikia, ishamubanililia, alifanya mambo hayo.
Kuonya, ndiyo. Ina kwa sababu alifanya uzinifu. Ndiyo,
Ikamshushia heshima kwanza.
Sasa kwa vijana, wa vijana hasa hasa, hasara gani ambayo, kwa sababu tunazungumzia hasara ambayo inakuta watu kwa hii dunia.
ndiyo,
Kuacha zambi haiko kusema tuache uzina ili tuingie mbinguni tu, ila ni kuacha zina ili tulinde mwili yetu, kwa sababu magonjwa tulikuta, magonjwa inapatokea mule.
ndiyo,
Tunaacha zambi ya zina ili maisha yetu iwe vizuri, ili tusizaraulike na mengine mengi.
ndiyo.
Sasa kwa sasa wa vijana sasa, nini ambayo ni hasara gani ambayo inawakuta kwa kuvunja sheria hiyo ya uzinifu wanazini?
Asante sana. Wa vijana wana hasara, hasa hasa kwa vijana wengi. Utakuta wa vijana wengi wanatumia vileo, wanaingia ndani ya uzinifu. Unapokutana vijana baada ya kuandaa maisha yake ya kesho, unakutana ashajiingiza ndani ya uzinifu. Hiyo ni hasara, kwa hasara ambayo itamkuta
Yaani kila pesa ambayo ataitumikia haitafanya tena maisha yake, haitaandaa maisha yake ya kesho,
haita
Pale itaisha mupombe na muzinifu.
ila itaingia katika uzinifu.
uzinifu na pombe,
Yaani tuko kipengele cha uzinifu, pombe taifikia kwa sababu tulisema tutazungumzia dhambi mbili ambazo tutazifanya ziharibu kwanza maisha yetu ya kwa hii dunia na badala tukose ufalme wa mbinguni.
uzinifu. Ndio, ndio.
Uzinifu, anapofanya ile uzinifu kwanza atakuwa makuta ama pesa ambazo angezitumikisha kwa kuandaa maisha yake ya mbele
Maisha
itatumia mwa ile uzinifu.
mwa ile uzinifu,
Yaani atafika aishi mahali ndipo wanasemaka eti ni mahali kwa kujuta tu basi, hana nguvu.
ndio,
Ijapokuwa Mungu ametupatia uvijana ama ujana ili tuandae maisha yetu.
ya baadaye. Hata maandiko matakatifu nasema wazi ya kuwa sisi wa vijana tuna uwezo wa kusaidia familia kwa kuwa hii ndio muda ambayo sisi tuna wakati wa kuitumikisha. Alafu unapokuwa kijana unajiingiza katika mambo hayo ya uzinifu, Hautaandaa maisha hata na familia yako, hautaijali, hautakuwa faida kwa familia, utakuwa mtu ambaye hana akili, kwa sababu zinaa tulisema kwamba inapoteza akili. Kumbe wa vijana inatupasa sisi tuachane na mambo ya zinaa, kwa sababu zina, unapofanya zinaa utapata malazi, yaani magonjwa. Hiyo magonjwa inaweza kusababisha unafanya nini? Unafariki. Hiyo kwanza ni hasara ambayo utatosha katika zinaa. Kumbe inatupasa sote tuachane na mambo ambayo ni ya zinaa, tumupende Mungu na tutii sheria zake.
Yaani kwa kifupi, zinaa ni zambi ambayo ina nguvu sana za kuvuta mtu.
Ndiyo.
Yaani inavuta mtu kiwango fulani kwamba wakati unaingia katika zinaa hautaweja jikoncho wewe peke donc, yani ujikoncho ndio kisi wanasema
Yaani kujionya, yaani kujishauria wewe mwenyewe.
yani hautapata shauri mwenyewe ndani yako.
Ndiyo.
Ni kwamba mtu ambaye ameingia ndani ya zinaa, wakati ipo ndani ya zinaa, kuna wengi na wengi wanajiuliza huyu amelogwa au, ila inakuwa ni ile uzinifu ambayo imeshamjaa, uzinifu ambayo imeshamjaa, ambayo imemkokota, imeshaua akili, yani hata waza maisha kwa kijana inamuua akili, hata waza maisha yake ya kesho.
Ama napatwa na nini? Ndiyo. Ya kesho. Ndiyo.
Kwa baba naye wakati anaenda katika uzinifu, nyumba yake ataubomoa, yani familia yake tena.
Hata ijali.
Ni pale ambapo utaona baba wa mnyumba naye anatumikia kiwango fulani ya pesa, yani inatoshelea familia yake, ila ana watoto wawili, lakini kuliko atunze watoto wake anaenda pembeni, anaenda pamoja na mama ambaye na watoto 8.
Ndiyo.
Yaani anagharamia watoto 8, anaacha watoto wake wawili. Yaani hapo ni kupoteza tu akili.
Hiyo ni kupoteza akili kwa sababu ashaingia ndani ya zinaa.
Yaani hapo amepoteza akili tu kisawasawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani hapo yeyote ambaye atamuona, yeye atazania kwamba ni iko vizuri, lakini yeyote ambaye atamuona, ambaye atajua historia yake, ataona kwamba tu ni akili ambayo imefanya nini?
Inapotea.
Imepotea.
Ndiyo.
Na hasara ni nyingi sana kwa wale ambao wanafanya zinaa. Tuseme kwa mfano, wewe ni baba, umebanwa katika nyumba ya jirani yako.
Ndiyo.
Jirani, je, katika mtaa ambao unaoishi hakuna yeyote ambaye atakuheshimia tena?
Hakuna.
Hakuna. Utatupa kwanza usamani, itapotea ndani ya watu, mahali pote utakapopita watoto wako watakuwa na kutana na wengine, yani nao hawatapata samani ndani ya watu.
Usamani itapotea.
Kumbe ile ni zambi ambayo ni mbaya, ambayo hata kwa vijana sisi inatuuia maisha yetu ya kesho.
Ndiyo.
Ikifika ndani ya familia inabomoa kabisa bila hata kuacha na kadogo.
Inabomoa. Ndiyo.
Yani ni zambi ambayo tungejitanga mbali nayo, kwa sababu na kitabu ilisema hako hata katika kitabu cha Hosea 4:11 ndipo anasema usharati na mvinyo huwa unaharibu akili.
4:11.
Yani uzinifu tu unaua akili.
Na ndani ya kitabu hicho hicho cha Mezali 20 mstari wake ni wa kwanza kunasema hivi: mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima kabisa.
Zambi hiyo ya zinaha itatuisha kabisa, ituharibu, itukoseshe amani katika dunia hii. Yani kukatala zina haiko kusema se tunapenda tuendake mbinguni tu. Hapana, ni kujipenda wenyewe kwanza, tupende maisha yetu kwanza, kwa sababu ukishakataa zina hasara hizo hazitakufikia kwanza.
Ina hasara. Ndiyo. Hazitakufikia kwa sababu umejiandaa vizuri.
Yaani hapo umejipenda kwanza.
Ndiyo.
Kumbe wale ambao wanajitia ndani ya wanajizani kwamba wanajipenda, ijapokuwa hawafanyi nini?
Hawajipendi.
Hawajipendi. Tunaondoka hapo. Nadhani zambi ya zinaa umesikia kwamba ni mbaya sana, ni mbaya kabisa, haiko zambi ya kusogelea.
Ndiyo.
Zambi ambayo tuongelea, ambayo inatesa wa vijana wengi, wa baba, wa mama, zambi ya ulevi. Ulevi.
Namna nini, hasara gani ambayo inakuta ama itakuta watu ambao wanatumia pombe, wanakunywa, yani vile wanatumia mambo ya kulevya, hasara gani ambayo itawakuta?
Vileo.
Hasara itawakuta, jiulize kwanza, wewe ulikuwa mtu mzima, ulikuwa na nyoruko, ulikuwa tembea, kila mtu anasema ndio, huyu ni mtu mzima. Wanaanza kuona ulishaanza kuona katumbu kakuvimba. Wanaanza ona katumbu kanavimba polepole, ni nini? Ile ni juu ya hasara ya pombe. Apre kesho yake wanaanza ona mbo mtu iko sawa maisha kuwa na mimba. Kumbe ni pombe yenye amekuwa tumia, pombe za makali zinamsababisha kuvimba tumbo na inamsababisha kwenda kwa hospitali, wanampasua, wanamshota kumai. Ile ni hasara ya atapata na itakuwa kwa mpunguzia maisha kwa ajili ya pombe.
Sasa na mimi napenda ni waswali kwanza, pombe hayo inamharibu hivyo, lakini inamletea usamani ndani ya watu ama inamuongezea akili au mimi napenda mniambie kwanza.
Hapana, inampunguzia akili.
Hakuna usamani. Unapotumia pombe cha kwanza unapoteza na usamani na inapotea, kwa sababu unapotumia pombe wewe ndio ule mtu aliyepigiwa kwa ajili ya pombe.
Mifereji.
Wewe ndio ule ndani ya mifereji kwa sababu ya pombe. Wewe nani mwenye jeraha ni mtu aliyetumia pombe. Inamaanisha unapotumia pombe hauna usalama na hauna usamani popote. Hata kuna hata na madhara ambayo inampata mtu ambaye anatumia pombe. Unapotumia pombe, pombe cha kwanza inakuletea magonjwa. Utaona mtu ambaye anatumia pombe, unaona midomo yake tayari imeshaharibiwa, imeshaharibika, inakauka.
Inakauka,
Hiyo ni vitamini ambayo inasababisha mtu inaleta ndiyo juu ya pombe.
inatoka juu ya pombe.
Kwa sababu unapotumia pombe utapoteza mavitamini, utapoteza vitamini B1 na vitamini BD. Ile itasababisha unakosa, kwa sababu mtu anapokosa mavitamini ndani ya mwili, hiyo ni magonjwa. Hiyo ni hasara ambayo inatokea kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutumia kileo.
Hakunywa pombe
Ndiyo.
Yani kidogo tu utaendelesha, ila yote ambaye hajui maana ya vitamini. Vitamini muko kwa wale ambao wanasikia lugha vizuri, vitamini muko kaneno V, yani maisha.
Maisha, ndiyo.
Wafaransa ndio wanasema V ni vitamine, yani maisha. Yani ukishapoteza ile vitamine B1, BD, yani unapoteza maisha yako kwanza, uko apoteza kwanza kumaisha.
unakuwa umepoteza maisha.
Ndiyo.
Ndipo utaona mtu anaanza kauka, anakauka, yani na anapolewa ugomvi hautakosekana ndani ya familia yake. Samani atakuja, badala ya kuongea na familia atakuja ni vipasi tu.
Ndiyo.
Kitabu hacho kilisema nini katika kuleo, katika ulevi? Kuna mahali ambapo umesoma ila mimi nimepasikia, yani hapo katika kitabu cha Mezali 20 mstari wa kwanza utatusomea tusikie.
Mezali 20 mstari wa kwanza. Mezali 20 mstari wake ni wa kwanza, kunasema hivi: mvinyo huzihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima kabisa.
Hapo ndipo wanavimaliza sasa.
Ndiyo.
Yani mvinyo huleta ugomvi,
Huzihaki.
unazihaki, huleta ugomvi, yani akosaye kwa mambo hayo.
Ndiyo. Ndiyo. Hana hekima, yani hana akili kwa Kiswahili safi, hana akili.
Yani mtu ambaye anatumia pombe yeyote, Biblia imetuambia kwamba hana hekima, yani hana akili.
Ndiyo.
Je, kwa vijana wetu sasa, kwa vijana wetu, dada Nzigire, utatuambia nini kuhusu wao? Nini ambacho kinapaswa wakuta au hasara gani ambayo iko kwao? Kwa sababu tumesikia kwamba ni hasara ambayo itatukuta katika dunia hii, hasara ambayo itatukuta katika dunia hii.
Ndiyo.
Badala ya hiyo hasara itatukosesha na ufalme wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Ndiyo.
Yaani pombe, tulisikia kwamba uzinifu kwanza ni ubaya, mambo tushayasema kabisa, mambo mengi ya uzinifu. Yaani pombe nayo sasa nini ambayo inaharibu ama nini hasara gani ambayo inatukuta tukitumia pombe sisi wa vijana?
Hasara ambayo nakutana na vijana wakitumia pombe. Kwanza mwanamke yeye akitumia pombe inamzidia akili, anavaa manguo anabakia uchi. Anapoteza heshima yake juu ya pombe. Hata kwa vijana wako unaona kijana alikuwa anapanga maisha yake ya kesho, anaonja pombe. Akishaonja pombe anapiga hatua ndani ya pombe.
Kama alikuwa anapanga maisha yake ya kesho, anaanza panga maisha ya ulevi. Nani ule mutakutana munjia amejikoyolea ni ule kijana. Kila mtu alikuwa anaheshimia, lakini kila mtu anaanza muita Jackie kamlewa.
Ndi.
Juu kupoteza nini?
Aki.
Usamani wake na akili.
Ndi.
Hana tena akili. Yeye akifika mnyumba, akifika kumafiga ataona hii ni dushi. Na akifika msala anaona hii ni wese, kwa atafika atanyamba, atakuwa amejipotezea heshima na maisha yake ya baadaye.
Yaani hapo ni sawasawa tu na uzinifu, kwa sababu umesikia mambo hayo yote hawezi yatenda ukiwa una elimu, una hekima kabisa.
Ndiyo.
Hawezi yatenda ukiwa uko vizuri.
Ndi.
Yaani hapo unapoteza kwanza akili, ndipo vitu hivyo vinakuwa.
Akili inapotea. Ndi.
Umesikia kwamba pombe nayo si nzuri kwa maisha yetu kumbe.
Pombe si nzuri sana, inapoteza vitu vingi ambavyo mtu angepasha jifunza kwa ajili yake.
Inapofika katika familia sasa inafanya nini?
Pombe inapofika katika familia inabomoa kisawasawa, kwa sababu mtu aliyetumia pombe, hasa hasa kwa wababa ambao wanajenga familia. Unapotumia pombe, wewe pesa yote ambayo ulitumikia mshahara utaipeleka huko kwenye pombe. Unaporudia nyumbani hautajali na chakula ambao watu watakula. Wewe ndio ule ndani ya ugomvi, ndani ya familia, unapiga mke, watoto hawana amani, ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya pombe.
Ya ulevi.
Unaporudia ukishalewa, kujitambua kesho yake asubuhi utasema, hii ni mambo ambayo niliifanya. Wewe ndio ule ambao uliharibu vitu vya nyumbani kwa ajili ya nini? Ya pombe. Ina maana unapokunywa pombe, akili yote inapotea. Akili inapotea kweli kweli.
Yaani ni kusema baba ambaye anatumia pombe, mama ambaye anatumia pombe, unyumba kwanza hapo umekwisha, umebomoka.
Ndiyo. Umekwisha kabisa.
Hata aseme kwamba mimi pombe hainiwezi mimi naiongoza, ila maandiko yanaendelea kutuambia tusitazame kwenye mvinyo kabisa, tusitazame kwenye mvinyo na tusijisifu kwa kutumia mvinyo.
Ndi.
Yaani baba ambaye anatumia pombe pale ameharibu familia.
Ndi.
Yaani ni kwamba watoto nao watazaraulika kupitia tabia yake ambayo amefanya nini, ameonesha ndani ya watu.
Anatumia. Ndi.
Yaani watoto wake hawezi heshimilika wakiona baba yao ndiyo ule ambaye anatembea akichapa nine ama witi ndani munane ndani ya barabara.
Aki. Ndani ya njia.
Napiga zigzag.
Hapana, ule watoto wake kabisa wataheshimilika na mahali na unakutanaka kama sijui kwamba wengine mnayaonaka, ila kuna wale ambao wanaenda wakichapa hiyo nane ama muna witi, wanapochapa nane hapo watoto ndio wanacheza nao.
Hawataheshimilika kabisa.
Watoto
Ndiyo.
wa umri kidogo ndio wanacheza na baba ambaye alikuwa anaheshimia, ambaye alikuwa ndani ya familia.
Ambaye alikuwa na heshima ndani ya familia.
Ila na linapofika kunyumba, hata unda shauri na bibi yake, mawazo yake tu ataamka ni pombe. Yaani maisha yake ishafanya nini?
Yaani anapolamuka hata aunga familia pamoja na mkewe kwa sababu tayari ameharibu.
Amesha haribu.
Ndiyo.
Na kulingana na kitabu ambacho umemaliza tusomea kwamba mvinyo huzihaki.
Huzihaki. Na pombe huleta ugomvi. Na akosaye kwa ajili ya vitu hivi
Yaani akosaye kwa mambo hayo hana nini?
hana hekima.
Hana akili.
Ni kwamba kabisa mambo hayo yanatupotezea akili sana tena sana.
Ndiyo.
Hao ni kwa wamama, wa baba, wale ambao wakitumia vileo kabisa, unyumba utafanya nini?
Utabomoka.
Utabomoka.
Hata kwa yule ambaye anasema kwamba mimi na uwezo wa kutumia sitalewa, itafikaka wakati na itamwangushaka tu. Na kwa vijana nao tumesikia kwamba wanapotumia kwanza maisha yao ya baadaye. Mungu ametupatia ujana kwanza ili tuandae maisha yetu, kwa sababu kitabu kinasema uzuri wa vijana ni nini?
Ni nguvu zao.
Ni nguvu zao.
Ndiyo.
Na hizo nguvu ukizitumia vibaya, na katika kitabu cha Wakorinto ndipo wanasema eti mjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Ina maana tusitietie mambo yetu, kwa sababu sisi si wetu ili tujitawale, ila tutawaliwe na nani?
Ndiyo, na Mungu.
Na Mungu.
Na Mungu.
Ndiyo.
Asante sana kabisa, asante sana. Tumesikia kwamba dhambi hizo zina haribu maisha yetu ya dunia hii. Yani tukilinganisha na maandiko, utatafuta maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo 24:38. Tuambie jinsi kunasema.
Mathayo 24 mstari wake ni wa 15 kunasema hivi.
Utatafutia fungo hilo tusikie jinsi kunasema, kwa sababu tulisikia kwamba dunia hii ishalinganishwa na wakati wa Nuhu.
Mathayo 24
Na wakati wa Nuhu na umesikia kwamba zambi ya zinaa, ya ulevi vitaharibu kwanza maisha yetu ya hapa duniani kwanza.
Ndiyo,
Mungu atakapokuja atakutana sisi kwanza tushajiharibu wenyewe,
ndiyo,
Tusharibika zamani.
tushaharibika zamani, na Mungu hawezi beba kitu cha kuharibika.
Haezi baba vya kuharibika.
ndiyo,
Yeye anachukua vizuri tu, kwa sababu yeye ndo muumbaji wa vizuri vyote.
ndiyo. Mathayo 24 mstari wake wa 38 kunasema hivi: kwa kuwa kama vile siku zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu.
Yaani hapo kuna pointi.
Ndiyo.
Yaani kama ilivyokuwa siku za ndivyo itakuwa kuja kwa mwana, yaani kurudi kwa Yesu Kristo.
Nuhu wa Adamu. Ndiyo,
Ina maana Yesu atakuta kumbe tukiendesha biashara zetu, atakutana tukifanya mambo yetu, wakuzini wanazini, waendesha biashara, watu watakuwa wakiowesha, wakioa, yaani mambo yote yatakuwa yakifanyika.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Hata hapa waliendelea wakisema, aseme wawili watakuwa shambani, aseme hawatarudi nyumbani ili wafanye nini? Ili wajiandae, Bwana Yesu anakuja. Kumbe inatubidi kujiandaa kabla Yesu kuja, kwa sababu Yesu atakapokuja atukute sote tushakuwa nini? Tushakuwa tayari. Ndiyo,
Asante sana. Hapo sasa tumesikia kwamba Yesu siku za mwisho, na tunaishi katika siku za mwisho kabisa.
ndiyo,
Yesu atakuja, watu wakiendesha biashara zao, wakifanya mambo yao, wanaofanya zinaa, wanaolewa nini. Ila ndugu yangu, na kualika tu kujiweka tayari, kwa kuwa siku za Nuhu watu walipuuzia sauti ambayo Mungu alinenea katika kinywa cha mtumishi wake Nuhu, wakiangamia wote.
ndiyo,
Na hapa tumesikia kwamba Yesu yeye amesema siku za leo nazo zitakuwa kama siku za nani?
za Nuhu.
Na sasa kuna wengi ambao wamekwisha anguka katika zambi hizo ambazo zimewaharibu, zambi za zinaa, zambi za pombe. Je, wao ndo mwisho wao kwa sababu wameshaharibika, kwa sababu wameshajiharibisha, ama kuna rehema tu, kungaliki rehema ambazo wanapashwa rudilia Mungu?
Asante sana kwa wale ambao walikuwa wakifanya zinaa, wanafanya mambo ya uzinifu, wanalewa, wasikate tumaini, kwa kuwa bado rehema ziko. Mungu alisema ya kwamba yeye ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye upendo. Kumbe wale watu ambao wangali wanafanya zinaa, tukisoma hapa kunasema wale ambao wanafanya zinaa, wale ambao wanafanya usharati, wakimrudilia Mungu kwa moyo safi, yani wakikiri zambi zao kwa moyo safi, aseme Mungu ni mwenye rehema, atawasamehe. Hata tukisoma katika kitabu cha, tukiangalia katika kitabu cha Isaya tuone kulisema nini kwa ajili ya watu ambao Isaya tuone kulisema Isaya
Kwa wale ambao wametenda zambi, ambao
kisha wanapenda wamrudilie Mungu. Mungu ni mwenye rehema.
yani wanapenda watengeneze maisha, ingawaje zambi hasara ipo kwa sababu wameshatenda, ila tulisikia kwamba na Daudi naye alizini, hasara ikipatikana, lakini wakati aliomba huruma Mungu alimrudilia na ufalme wa mbinguni ataupata kabisa.
Ndiyo, ndiyo,
Yaani tunapenda sasa wale ambao watarudilia Mungu Yaani wakuwe wenda wameshajarisha, ila wamrudilie Mungu ili ufalme wa mbinguni sote tuumiliki kwa pamoja, si ndio?
Ndiyo.
Wanasema nini kwa wale ambao wametenda?
Wale ambao walitenda dhambi katika kitabu cha Isaya 1:18 kunasema hivi. Isaya 1:18 kunasema hivi: haya njoni tusemezane, asema Bwana, zambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Hapa inatuonyesha kwamba hata utende zambi za namna gani, ukimrudilia Mungu kwa moyo wa dhamiri, moyo wa kukiri zambi, aseme Mungu atakusamehe. Aseme hata zikuwe nyekundu kama bendera, aseme Mungu atazigeuza kuwa nyeupe, zitageuka kuwa sufu, zitakuwa nyeupe kabisa. Ndiyo,
Yaani ni kwamba ukimrudilia Mungu kwa moyo safi
ndiyo,
bila ujanja, yaani Mungu ni mwenye rehema, ila kuna siku rehema zitaishi.
ndiyo, neema zitaisha
Wakati Bwana atakapokuja haitakuwa siku ya kutengeneza, itakuwa ni siku ya kuonesha mambo ambayo ulifanya nini, ulifanya.
ya hukumu ambayo uliifanya. Ndiyo,
Ndio maana inatubidi kumbe wakati huu ambao rehema ingaliki tunatengeneza, kwa sababu umesikia kwamba hata dhambi zifanye nini.
hata zambi zikuwe nyekundu namna gani, aseme Mungu atazifanya kuwa nyeupe. Unasikia, hata ukuli tena za ukimrudilia Mungu kwa moyo wa dhamiri, moyo wa kukiri dhambi, kwa sababu kuna mahali ambapo kunasema aseme kama unapenda umfuate Mungu, aseme jitwike msalaba wako, baada ya hapo umrudilie Mungu, kwa kuwa Mungu ni mwenye rehema, naye atakupokea kwa kuwa umekiri dhambi kwa moyo wa dhamiri.
Asante sana.
Ndiyo.
Nadhani fundisho yetu tunaelekea kwenye hitimisho, ila tunapenda tu tuambie wandugu wale, ilikuwa kwa wale ambao wameshatenda wasikate tamaa, warudilie Mungu.
Ndiyo,
Mungu ni mwenye rehema, atawasamehe.
ndiyo,
Ila wasingoje wakati umesikia sauti ya Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
ndiyo.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu, na ukimrudilia, hakika Bwana ni mwenye rehema, atakusamehe. Je, wale ni wale ambao wameshatenda, Mungu anawaita njoni kwangu, njoni kwangu.
Njoni,
Na Yesu ndiye alisema njoni kwangu nyote wachokao na mizigo ya dhambi,
Nami
nitawapumzisha.
nitawapumzisha.
Ndiyo,
nitawapumzisha.
Yaani njoni kwa Mungu atawapumzisha, na tutariti pamoja ufalme wa mbinguni.
wa mbinguni
Na kwa wale ambao sasa walikuwa natarajia kufanya mambo hayo ama wamekuwa napenda wapime, shauri gani ambayo mnapaswa toa kwao?
Ndiyo, shauri ambayo tunawapa, hata ukisoma katika hiki kitabu cha Mithali 4 mstari wa 14 inasema hivi: usiingie katika mapito ya waovu, wala usitembee katika njia ya watu wabaya.
ya wabaya,
Hapo inatuambia wala usitembee katika njia ya watu wabaya.
Chini.
Chini inasema ujiepushe nao, wala usipite karibu nao. Geuka mbali nayo na kwenda zako. Hapa inatuonyesha kama mtu ambaye alikuwa anataka aenda, hata na ule ambaye alikuwa katika rafiki wabaya, ajiepushe na zambi na aende mbali nayo.
Yaani wametuonesha yule ambaye alikuwa na nia ya kusema nami nitaonja kukamuvinyo ama nitaenda onja kusherati na mimi, yule wamemwambia usiingie katika njia ya
Ajiepushe.
ya waovu,
waovu. Yaani ni njia mbaya,
ama kutembelea katika njia wasio haki.
jiepushe nao, usipite karibu nao. Yaani wenye dhambi ujiepushe nao kabisa. Ni shauri ambayo Mungu yeye mwenyewe anatoa.
Ndiyo,
Anasema kwa wale ambao hawajajaribu ni kujiepusha kutembea, kumbe na warafiki wabaya wanakupeleka mahali pabaya.
ndiyo. Unapokuwa na rafiki wa mubaya, kwa sababu kuna maandiko ambayo kunasema ukitembea na mtu mubaya ni lazima na uwe mtu mubaya, kwa kuwa unapotembea na mwizi, mtu ambaye alikuwa anakuhesabia mtu mwema atakuhesabia na wewe mwizi, kwa kuwa uko na mtu mwizi.
Nasikia unasemaka.
Yaani hapa nimesikia mimi wamesema jiepushe na mambo mabaya, ujiepushe nao. Ndio ina maana
Aseme ujitenge nao kabisa.
na marafiki ambazo tunachagua sisi, inatupasa kujua rafiki yangu kweli, nikiishi na huyu rafiki hata nipeleka pabaya kweli, nikiishi na huyu Hata nibeba katika vilabu kwenye vileo, hata nibeba katika zina.
Ndiyo, Ndiyo.
Unajua, ndipo anasema jiepushane na njia yoyote ambayo ni mbaya, yaani ujiepushe na watu nao wabaya.
Ndiyo.
Inatubidi kutembea katika njia kamilifu. Kumbe
Ndiyo. Kumbe ili utembee katika njia nzuri inatubidi tuachane na watu wabaya. Kwa kuwa unapojiunga na watu wabaya, hapo ndipo utatokea ile matokeo ambayo walisema utaangamia kama vile ilivyokuwa katika wakati wa nini? Wa Nuhu. Kumbe wandugu ambao wanatufuata na wale ambao wanatusikiliza, ule rafiki ambao unaye mchunguze, umwangalie, eske wewe ni rafiki mzuri ambao unaweza acha mtu anapata uzima wa milele. Unapokutana si rafiki mzuri, achana naye, kwa kuwa maandiko matakatifu yanasema tujitenge na watu waovu, hao watu si wema, aseme tupite mbali nao kabisa. Kumi natubidi sote kujitenga na warafiki wabaya, tunakuwa watu wema, bali sheria za Mungu ndizo tunakuwa na tafakari. Kwa kuwa sheria za Mungu ndizo zinatuongoza, inatubidi sote tufanye nini? Tuzitembelee.
Ukisoma katika kitabu hicho cha Zaburi, Zaburi 1:1 ndipo anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala asimami katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mizaha.
Katika shauri la wasio haki, Mizaa.
Yaani ana heri yule mtu ambaye haendi pamoja na wale watenda mabaya. Chini ndipo anasema bali sheria za Bwana
Uzitafakari
ndizo zimpendezazo, na sheria za Bwana huitafakari, yani mchana na usiku.
Ndiyo.
Inatupasa kutii sheria za Mungu, maagizo ya Mungu, ili mwisho wa dahari tupate kulisi ufalme wa mbinguni.
Ndiyo.
Basi asante sana. Mungu atuwezeshe kutembelea mambo yake na tuwezeshe ili mwisho wa dahari tupate kurisi ufalme wa mbinguni. Tuombeane hivyo ni katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amena.